Kama utakumbuka mwaka jana Diamond alitangaza kuhusiana na WCB kumsaini msanii mpya, lakini kukawa kuna ukimya, hatukufahamu nini ambacho pengine kilikuwa kinaendelea kilichopelekea msanii huyo asiweze kusainiwa. Sasa ametoa tangazo lingine kuhusiana na yeye kumsaini msanii mpya WCB, na hii ni kupitia akaunti yake ya Twitter ambapo ametweet and then aka screenshot na kuleta kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameandika kwamba introducing a new WCB Wasafi member tomorrow. I'm more than excited. Hashtag WCB for life, hashtag Wasafi, hashtag Lion said that, hashtag Simba kasema, akatag Boomplay Music. Na kwenye caption huku Instagram akaandika introducing a new WCB Wasafi artist tomorrow. I'm more than excited. I can't wait for the world to hear a new sound and talent from the street. Hashtag WCB Wasafi, hashtag youth empowerment, hashtag Wasafi, alafu akatag Boomplay Music. Hii post yake ina dakika 35 tu na imeweza kupata comments zaidi ya 1524. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni habari kubwa sana kwa Diamond kutangaza kumsign ama kumtambulisha msanii mpya wa WCB.
Yeah. Of course ni habari kubwa. Yeah, sio kitu kidogo, najua ni muda mrefu kuanzia mwaka jana.
Yeah.
Watu wengi walikuwa na hamu ya kujua nani ambaye pengine atasainiwa. Atakuwa ni msanii mpya pale WCB Wasafi. Kwa hiyo kwa tangazo hili ambalo ameliandika Diamond, unaona kabisa watu wengi wamefurahi na wana hamu ya kujua, je, ni nani huyu ambaye kesho basi atatangazwa rasmi kama msanii mwingine ambaye anakwenda kuunga familia ya WCB Wasafi. Kwa hiyo ukipitia hata maoni ya watu wengi wamekuwa wana furaha sana na wanajiuliza pengine ni yupi ambaye atasainiwa siku ya kesho.
Okay. Sawa, nimeona Lava Lava ameweka comment kwa kuweka emoji za moto.
Yeah.
Mbosso ameweka comment kwa kuandika mawe juu ya mawe. Pamoja na mashabiki na watu wengine wengi wameweza kupita hapa kwa ajili ya kuweka comment. Lukamba, nimeona Mose Iyobo pamoja na watu wengine. Sasa unakumbuka mwaka jana baada ya Diamond kutoa tangazo hili, watu wengi wakaanza kudhani pengine mtoto wa Khadija Kopa Zuchu ndo atakayekuwa signed, lakini baada ya uvumi ama tetesi hizo kuanza kuwa zimesambaa, naona wao wenyewe wakaamua kukausha tu, hawakuamua kufanya huo utambulisho.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I don't know, na sisi hatujui kama ni kweli Zuchu ndo atakayetambulishwa kama msanii mpya wa Wasafi au wa WCB kipindi hiki kama ilivyodhaniwa mwaka jana na nini, hakuna anayelifahamu hilo, lakini so far tunafahamu uwezo wa Zuchu vile vile, na amekuwa muda mrefu pale Wasafi akirekodi kazi nyingi sana.
Hatari sana.
Utafahamu ameshirikishwa vile vile kwenye album ya Romy Jons ambayo inaitwa Changes. Kuna wimbo ambao amefanya na Mbosso, bonge moja la wimbo. Na kwa kweli mimi ukiniambia nitaje wadada ambao bado hawajasikika kwenye muziki lakini wana talent, Zuchu sitaacha kumtaja, ana uwezo mkubwa sana mtoto wa Khadija Kopa.
Yeah. Yeah.
So nobody knows kama inawezekana yeye ndo atakayekuwa msanii mpya wa Wasafi, au sio?
Kabisa kabisa. Yeah, hatuwezi kujua, lakini mimi nikipitia kwenye maoni hapa naona watu kama wanavyosema, kuna watu wengine wanamtagi Zuchu, lakini pia kuna wengine wanamtagi Hanstone.
Yeah.
Umeona?
Okay, Hanstone, yeah.
Nimeona pia kuna wengine wanamtagi Marioo. Umeona? Kwa hiyo majina ambayo mashabiki wengi wamekuwa wanayataja hapa ni majina matatu: Zuchu, Marioo na Hanstone.
Tukianza na Hanstone hapo hapo, unakumbuka zilikuwepo ni tetesi ambazo zipo miezi kadhaa iliyopita, watu wakisema kwamba Hanstone atakuwa signed WCB.
Yeah. Ndio.
Before tujazungumzia uwezo wake, kuna tetesi zingine ambazo zikaja kwamba pengine Diamond akamsign Marioo, na hii ilikuja kutokana na ile picha ambayo waliipiga kipindi kile wameenda kwenye tuzo, I think.
Yeah. Yeah.
Yeah, wakakutana kule Marioo, Diamond nini, na ile picha ili trend sana mtandaoni.
Ndio.
Watu wengi especially mashabiki wa WCB wakaanza ku tag Diamond waki recommend kwamba, I mean, wakimrecommend Marioo kwamba awe signed Wasafi.
Yeah.
Kitu ambacho sijui kama kweli Diamond ataamua kukifanyia kazi na nini, lakini unaelewa uwezo wa Marioo vile vile. Ukirudi kwa Hanstone ambaye tunamzungumzia hapa, ni miongoni mwa talents chache sana ambazo tumebarikiwa kuwa nazo hapa 255.
Kabisa.
Ameshaonekana kwenye kazi zingine nyingi, amefanya kazi sana na Abbah Process, producer ambaye ametengeneza hits kibao. So katika haya majina yote ambayo ametaja hapa, tegemea kuona pengine jina lolote likasikika hiyo kesho kwenye utambulisho, I mean, kama msanii mpya wa Wasafi ama WCB, au likawa jina lingine jipya kabisa.
Yeah.
Na unafahamu Diamond alishawahi kusema kwamba utaratibu wake Kabla ya kumsaini msanii ni kwanza lazima ahakikishe kwamba msanii ana hits ama nyimbo nyingi sana.
Yeah.
So kwa tukianza na Zuchu, nafahamu amekaa muda mrefu sana Wasafi. Amekuwa akirekodi akirekodi.
Tumemwona sana, yeah.
Yeah, so unaelewa kwamba pengine amerekodi nyimbo nyingi sana. Huyu Hanstone ambaye pengine tulikuwa tunamzungumza, ambaye ameshafanya kazi na wasanii kadhaa, naye kama kweli ilikuwa atakuwa signed ama atatangazwa, lazima atakuwa ameweza kupitia kwenye hili. Lakini na ndio maana umeona Mbosso amekuja comment hapa kwamba mawe juu ya mawe, kwa sababu ni utaratibu ambao Wasafi amekuwa anauweka, na hata Diamond mwenyewe amekuwa anasema kwamba hawezi kumtangaza msanii kama msanii hana nyimbo za kutosha. So naamini katika hawa watu ambao pengine wanadhaniwa kuwa signed ama kutangazwa hiyo kesho, pengine kuna mawe mengine ama hits nyingine nyingi sana ambazo zitazaliwa.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa, na kama unakumbuka kipindi wanamtambulisha Mbosso, Mbosso aliachia ngoma yake ya kwanza Watakubali.
Yeah.
Watu kama vile wakawa na wanaongea ngoma sio kali, ujio mbovu, lakini kumbe tayari kabla ya hapo alikuwa kuna ngoma nyingi kali ndani zipo.
Yeah.
Umeona? Ile ni kama vile ilikuwa ni kama vile kama ya kumtambulisha watu kuweza kumjua, lakini tayari nyuma ya pazia alikuwa na mzigo mzito wa nyimbo nyingi. Kwa hiyo kama anavyosema Chris hapa, ni wazi kabisa msanii ambaye kesho atatambulishwa, umeona, itakuwa tayari naamini atakuwa na ngoma kali na atakuwa na ngoma nyingi, na tunafurahi sisi kuona Chibu amekuwa akitoa ajira, umeona, kwa vijana wa Kitanzania, ndugu zake ambao wana vipaji vya kuimba, wanaamini kazi ya muziki ndio maisha ambayo pengine wao wanaishi au hutegemea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anapoamua kuwashika mkono vijana wenzake na kuwasaidia katika sanaa hasa ya muziki, kuna haja kumpongeza, na sisi tunamwombea tu afanikishe, na tunasubiri kuona ni nani ambaye pengine kesho watamtangaza.
And by the way, big shout out kwa Diamond kwa sababu mpaka sasa hivi ameshatengeneza watu zaidi, Harmonize, kuna Rayvanny, Lavalava, Mbosso.
Yeah. Evani. Yeah.
Hawa wote ni wasanii ambao wameweza kuajiri watu wengine. So unaona kabisa haishii tu kutengeneza mastaa, lakini anaishia kutengeneza watu ambao mwisho wa siku tunaona wanakuwa na impact kwenye jamii husika, kwa maana ya kwamba wataajiri watu wengine na mwisho wa siku muziki wao unakuwa unasaidia kulisha familia za watu. Sasa hivi Harmonize tunamtaja kama ni msanii ambaye amejitenga WCB na ana kijiji chake na ameajiri, lakini mzizi ni nani? Ni Diamond.
Yeah.
So anaenda kuongeza msanii mwingine sasa hivi WCB, of course ataenda kuziba nafasi ama kurudisha ile idadi ambayo ilipungua baada ya Harmonize kuondoka, unaelewa? So huyu ni star mwingine mpya ambaye anaenda kuzaliwa, ama hata kama alikuwa ni maarufu, inaweza kawa ni Marioo kama ninavyosema, Hanstone na wengineo ambao tunawafahamu, wanaenda kupata uwezo mwingine mkubwa kabisa na music wise, uwezo wa kupromote kazi zao kufika sehemu nyingine mbali, pengine ambapo walikuwa wanashindwa kufikisha mara ya kwanza. So unaona kabisa hii ni habari kubwa kwenye kiwanda cha muziki, kwa sababu tunaenda kuzalisha mtu mwingine ambaye ataendelea kupeperusha bendera ya Bongo Flava, kitu ambacho ni kizuri sana, na sisi kama wadau wa muziki tunafurahi kuona kwamba kuna majina mapya yanatokea kwenye mziki, na ndio kitu ambacho tunakitaka sana. Tunahitaji kuwa na namba kubwa ya wasanii ambao wengi sana wanafanya vizuri, na hii competition ikiwa kubwa, wasanii wapya wanakuja alafu wanapata push kama hivi, wanakuwa introduced kutoka kwenye lebo kubwa.
Yes.
Wasafi ni lebo kubwa Tanzania, so na sio Tanzania, East Africa na Afrika kiujumla ni miongoni mwa labels ambazo zinafanya vizuri sana.
Yeah.
So kwa wao kuamua kumleta msanii mwingine mpya, hii inaleta picha ya kwamba like tunaenda kupata new star, new music, new everything, au sio?
Yeah, umezungumzia issue kwamba unasema kwamba anapokuwa anawasaidia vijana wenye vipaji vya kuimba, si tu anawasaidia wao, bali pia wale vijana pia wanakuwa wanawasaidia wenzao.
Yeah. True that.
Umeona mfano mzuri hata Mbosso. Mbosso juzi tumeona hapa amenunua gari na nyumba kwa ajili ya wazazi wake.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kupitia kazi ya mziki ambapo Chibu ndio ambaye amemshika mkono na kumchukua na kumpa nafasi hiyo. Leo na familia yake inajivunia yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapenda kuona na tunahitaji kuona wasanii wengi wakitoa ajira kwa wasanii wenzao wadogo wadogo ambao wanachipukia. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake, kama una uwezo wa kumsaidia msanii mwingine basi unafanya hivyo, na mwisho wa siku tunaona sanaa ya Bongo Flava inafika mbali tu zaidi.
Yeah. Okay. Sawa, wewe tuambie unadhani ni msanii gani ambaye atatangazwa kesho kuwa signed ama ameshakuwa signed chini ya Wasafi, kwa sababu majina mengi yamekuwa yakitajwa. Marioo, Hanstone, lakini Zuchu ambaye huyu ni mtoto wa Khadija Kopa, pamoja na majina mengine ambayo watu wanayadhania. Lakini unaweza ukashangaa haya matarajio ya watu yakawa tofauti na kile ambacho kikaja kutangazwa kesho. Pengine akatangazwa mtu mwingine mpya, who knows?
Inawezekana eh? Mara pap kimbunga mchawi.
Mara mtu mwingine tu mpya. And by the way, I think Diamond kwa sababu anapenda mziki wa kuimba, nafikiri labda mbele huko in the future wafikiria hata kuintroduce rapper kwenye lebo yao.
Chief Maker.
I think itakuwa ina make sense.
Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa sababu kwa nguvu yao kubwa walionayo, kama wataamua kumsimamisha msanii wa hip hop, pengine itakuwa ina make sense zaidi kwamba lebo yao inakuwa imekamilika.
Yeah.
Though inawezekana tu ni mikakati yao kwamba wao wameamua kubase kwenye wasanii hao wa kuimba kwa sababu bosi wa lebo anayefanya muziki huo wa kuimba na nini, lakini kama wataamua kufikiria baadaye itakuwa ni kitu ambacho kina make sense, ama hata kesho ikawa surprise mnakuta rapper anatambulishwa. Anyways, nobody knows.
Au mara pap nas B nas business. Huyo hapa.
Bwana.
Hatari.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama bado hujafanya hivyo.